Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Allahumma jama'ana hadha jama'an marhuma wa tafarruqana min ba'd tafarruqan muayyadan ma'suma wa la taj'al fina shaqiyan wala mahruma. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Wa sallallahu wa sallam wa sallim bi rahmatika arhamar rahimin. Alhamdulillah.
Wala wa mawala mabad. Kwanza kwa niaba ya ofisi tunaomba radhi kwa kuchelewa, kwa sababu sisi ndio wenye kutekeleza ahadi, innal ahada kana mas'ulan. Tumechelewa kutokana na dharura pia ya kiutendaji, kama mlivyotuona tunakuja tukiwa na baadhi ya utendaji. Kwa hiyo ofisini tulikuwa na utendaji ndio uliosababisha sisi tuchelewe, lakini biidhnillahi taala ratiba yetu itakuwa sio ndefu sana, kwa kuwa kikao chetu kikubwa kitakuwa ni kupeana taarifa na kupokea. Hakuna mjadala mkubwa, kikao kitakuwa si kirefu sana. Kwa hiyo bila kurefusha maneno sasa tutamkaribisha shekhe moja kwa moja kutokana na muda. Yeye sasa atatambaa katika majambo tulioitana inshallah ili tupate kufahamu. Bila kurefusha maneno, shekhe karibu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Ndugu viongozi tuliohudhuria katika kikao hiki, awali ya yote nitumie fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetuwezesha kufika, lakini pili tuwashukuru nyote mliohudhuria kwa kuacha yenu na kuweza kuja kutusikiliza nini ambacho tunataka tuwaambie. Lakini pia niwapongeze kwa wingi huu ambao mmeufanya, na hii inatuashiria hata sisi huku kwamba tunachokifanya pengine huwa tunapatia baadhi ya wakati, na ndio maana tukiwaambia njooni mnakuja kwa sura kama hii tunayoiona. Basi Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri. Hatua moja mlioipiga, Mwenyezi Mungu awafutie makosa yenu nyie pamoja na wazazi wenu. Lakini hatua ya pili, Mwenyezi Mungu aimarishe mipango yenu. Niungane na katibu katika kuomba radhi, japokuwa tulilokuwa tukilifanya ni jambo pia la kiutendaji, na niombe tu kulisema na kuliweka sawa, kwa sababu hivi karibuni palitokea jambo kidogo, na hilo jambo halikuwa zuri sana kiasi ambacho ikatokea sintofahamu. Nimewaona hapa mashekhe wa jimbo la Ukonga. Sasa hivi tuna majimbo manne, alhamdulillah. Jimbo la Ukonga lile limegawanywa, limetoka jimbo jipya la Kivule. Kwa hivyo jimbo la Ukonga limebakia na kata 7, wakati jimbo la Kivule lina kata 6. Hapo awali jimbo la Ukonga lilikuwa na kata 13 kama ilivyokuwa Segerea. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikiwezekana na hii Segerea nayo miaka ijayo na yenyewe pia ikatwe, ili tupate ule urahisi wa kuweza kuwafikia watu katika utoaji wa huduma. Sasa jimbo la Ukonga kulitokea sintofahamu masiku yaliyopita, na sisi wengine ambao tulikuwa tuko pembeni pembeni, kuna maneno tulikuwa tunayasikia na muda mwingine tunayasema kwamba mashehe wale wa jimbo la Ukonga wameenguliwa, wamefanya hivi, wametolewa, hawaitwi kwenye vikao, na mengi yakawa yamesemwa. Lakini ukweli tu ni kwamba hakuna shekhe katika jimbo la Ukonga ameandikiwa barua ya kusimamishwa. Yaani ofisi yetu haijafanya hilo jambo, isipokuwa ile mistake ndogo tu iliyotokea, sintofahamu, watu walishindwa kufahamiana. Lakini ndio maana leo nikaagiza kwamba nawaomba wale mashekhe. Kwa hivyo kwenye wale mashekhe 7 wamefika mashekhe watano, wanne, bado watatu.
Lakini mmoja tunazo taarifa zake, Shekhe wa kata ya Pugu, Shekhe Hamdani Ramadhani Gabo, taarifa zake tunazo. Na hata yeye katika ule mkumbo wa kuto kuitwa kwenye vikao, yeye alikuwa anaitwa. Yaani yeye alifanyiwa istithna kwa jambo maalum. Kwa hivyo kwenye ule mkumbo wala hakukumbwa nao. Kwa hivyo leo wamefika shekhe wa kata ya Ukonga yenyewe, Shekhe Abdallah Shiba, lakini shekhe wa kata ya Pugu Station mzee wetu Shekhe Mjesa, shekhe wa kata ya Gongo la Mboto Shekhe Songwe, lakini amefika shekhe wa kata ya Buyuni Shekhe Hakungwa. Kwa hivyo ambao hatuna taarifa nao kwa nini hawajaja ni shekhe wa kata ya Chanika, Shekhe Nahai, hatuna taarifa zake kwa nini hakufika, na shekhe wa kata ya Zingiziwa Kitengu, sijui walipata taarifa. Taarifa wanazo, lakini hao hawakutoa taarifa kwa nini hawakuja. Sasa sijui kama ni kwa dharura au wameamua hilo, tutafanya utafiti. Sasa kama ni maamuzi ndo anaweza akatoka hapo, lakini tumeitana leo ni kwa sababu, na hii nikwambieni tu kwamba nimelifanya mie kwa kulifosi, kwa sababu ndio nitafanyaje, kwa sababu mimi ndio msemaji wa BAKWATA wilaya Ilala. Lakini upande wa wenzangu asema hapana, tuweke utaratibu, na nikasema hapana, kwa sababu kullu bin adama khata wa khairul khata'in at-tawwab. Kuna aliyekamilika hapa? Hayuko. Watu wote tuna mapungufu, lakini yale mapungufu yetu ndio ukamilifu wenyewe. Yaani ukiona unafanya kitu kwa 100%, wewe sio Hakungwa, wewe Mungu. Yaani Mungu tu pekee ndo anaweza akafanya jambo kwa 100%, lakini yeyote hayuko. Lazima kutakuwa na mapungufu tu. Kwa hiyo ifikie mahala sisi kama wanadamu tujue zile shida zetu za kibinadamu. Lau kama ingekuwa kila jambo tunaolifanya Mungu anatupatiliza, saizi hakuna aliyebaki. Yaani tumshukuru sana Mungu. Kama ingekuwa kila ukifanya kosa unatoboka, kinatokea kitobo kidogodogo, saizi tupo kama chavu hivi, kama nyavu. Mtu ukimwangalia sasa, dai bwana huyu katuzidi. Tungekuwa hatuchekani. Lakini alhamdulillah Mwenyezi Mungu ametustiri. Ukifanya dhambi hujulikani, na usipofanya dhambi hujulikani. Anayejua mwenyewe tu Mungu. Jamaa jana alivyonivuruga huyu, alafu leo ananiambia nimpe riziki, nitafanyaje? Kwa sababu nishajinaji mwenyewe kwamba kule inna Allaha huwa arrazzaqu dhul quwwati almatin. Nimejitangaza mwenyewe, yani Mungu mwenyewe kajitakia, wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha. Sasa nisipompa huyu, anaweza akatokea mtu mmoja kichwa kibovu akasema Mungu huna lolote, huku umesema hivi, alafu sasa mpango wako ukoje? Kakuudhi kidogo tu humpi riziki yake kwa nini? Na ushahidi. Kwa hivyo nataka tu niwaambie jamani, sisi sote tuna mapungufu, lakini kuombeni kila mmoja apewe heshima yake kwa nafasi yake. Wala usiangalie umri wake, usiangalie elimu yake, usiangalie chochote, lakini muda kuwa amekuzidi yale mamlaka haya tuliopewa, basi muheshimu kwa nafasi hiyo. Lakini na sisi huku wenye mamlaka ya juu kuliko nyie, pia tuwaonee huruma nyie mliokuwa chini, na tujue kwamba nyinyi ni binadamu na sio malaika. Kuna wakati unafanya hivi unahisi kwamba unapatia, lakini unakosea. Na kitu kikubwa kinachotupelekea katika hayo si jambo jingine isipokuwa ni mipango tu ya maisha. Mipango ya maisha. Kosa lenyewe wala sio kosa, ni kosa la kimaisha. Watu wanataka kwenda kuchukua mzigo mahala, alafu shehe wa wilaya kafika eti wamsubirishe na kule kuna mzigo. Sasa watu wakalinganisha hizi kati ya hii riziki na shehe wa wilaya nani bora? Ah, bora riziki. Sasa mimi hapo tena nikasirike, niseme basi hivyo ondokeni, yani mimi sina maana. Hapana shehe, sisi tuna watoto wanahitaji kula, wanakula wapi? Wewe unatupa hela sisi. Wewe ukija unakuja tuna maneno. Lakini kuombeni kwamba tufanye haya mambo, yani mimi ni waheshimu Na nyinyi pia mniheshimu. Tukifanya hivyo kila kitu kitakaa sawa. Na kawaida ya binadamu, japokuwa mimi ni mdogo kwa umri, lakini sasa wewe ukinizidi umri alafu nikiona kwamba unanifanyia kitu sio sawa, na mimi ule ubinadamu hasa utoto wangu, kuna siku unaweza ukanipitia. Na unajua mtoto namna alivyo, mtoto karuhusiwa kukosea, anaweza akakosea alafu mambo mengine akafanyika huko mbele, baadaye tena ikawa hivi mara vile. Kwa hivyo ni kuombeni viongozi wenzangu, mimi pamoja na wenzangu, hivi mnavyotuona hatuwezi kuwa hivi kama sio nyinyi. Si mnanielewa vizuri? Yaani nyinyi ndio kila kitu, ndio mnaotupa heshima huku. Kwa hivyo kwa nafasi zenu kwanza zitambueni hivyo. Kwa hata unapotaka kufanya jambo, elewa kwamba hili jambo kama litakuwa baya, basi ndio namdhalilisha yule, namdhalilisha huyo wa juu yangu. Ili asidhalilike, basi ngoja tu nisifanye, kwa kuchunga ile heshima na utu wake, kama vile ambavyo sisi huku linapotokea basi tunafanya. Kwa hivyo ni kuombeni mabwana, wala yale ya maneno waliokuwa wakisema wameondolewa, hakuna aliyeondolewa. Naomba hiyo kauli isikuwepo. Si mnanielewa vizuri eh? Sote sisi tuko sawa, sote tuko sawa. Shekhe wa kata ya Pugu ndio shekhe wa kata ya Mchafukoge, ndio huyo huyo, nafasi yake na hadhi yake iko sawa na shehe wa kata ya Kivukoni. Yaani iko hivyo, watu wote tuko sawa, na kuombeni tufanye majukumu yetu. Uzuri wa bahati, katiba tunazo, kila mmoja acheze na nafasi yake kwa mujibu wa katiba, tufanye. Si mmenielewa vizuri eh? Na tumelifanya hili kwa sababu mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. BAKWATA ina uchaguzi, japokuwa umesogezwa mbele, tutatangaziwa, lakini ilikuwa kuanzia mwezi wa 8 tuanze uchaguzi, mwezi wa 9 nadhani ya misikiti. Mwezi wa 9 ilikuwa ngazi ya kata. Kwenye kata ndio tunafanya uchaguzi, kumjua shehe wa kata ni nani, halmashauri nani na kila kitu. Lakini mwezi wa 10 ilikuwa ni wilaya na mkoa nadhani. Kwa hivyo wale ambao wanataka wenyekiti wa halmashauri BAKWATA wilaya, hapo ndio mahala pa kujaza fomu yeye na Jongo. Baada ya hapo tena ndio tunamalizia taifa, jambo limekwisha. Lakini kutokana na huu uchaguzi wa kiserikali mwaka huu mwezi wa Oktoba, Mheshimiwa Mufti uchaguzi huu ameusogeza mbele. Kwa hivyo sasa hivi tuendelee tu kupiga piga dua zetu, kuomba Mungu, nafasi yako usikubali ikutoke. Si naeleweka vizuri eh? Na hii nazungumza hasa kwa mashehe, msikubali nafasi zenu ziwatoke. Na vipi zitakuwa haziwatoki? Ni kutokana na uwajibikaji wenu katika jamii. Mnajitoa vipi na kujitolea vipi katika jamii zenu. Jambo la pili ambayo ndio agenda yetu ya kwanza, mabwana Abubakar bin Zubair bin Ali ametutaka viongozi wa baraza kudumisha amani, lakini hata mahubiri yetu yalenge amani, na tufanye lolote lile ambalo lenyewe litakuwa linatuashiria kama Waislamu tunakwenda kuimarisha amani, na haswa kipindi hiki tunachokwenda kwenye uchaguzi. Hivyo ametutaka tufanye mambo mengi sana, ikiwezekana tuwaambie mashekhe wa kata. Sisi kama viongozi wa wilaya tunashusha maelekezo kwa viongozi wa kata, na viongozi wa kata wanashusha maelekezo kwa viongozi wa misikiti, kwamba ikiwezekana hata zile hutuba za Ijumaa, makhatibu kwenye membari zetu siku za Ijumaa wazungumze pia kuhusu amani, kwa sababu amani iko mikononi mwetu sisi Waislamu. Salamu yetu ni amani. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam ameeleza kwa kiasi kikubwa sana kuhusu amani. Man asbaha minkum aminan fi sirbihi au fi sarbihi muafa fi jasadihi indahu qutu yaumihi fakaannama hizat lahu dunya jamia au bihazafiriha. Yeyote atakayeamka siku hiyo ana amani katika familia yake, ana amani kwenye mtaa wake, ana amani kwenye nchi yake. Lakini muafa fi jasadihi, ameamka siku hiyo mwili wake anao uwezo wa kufanya ibada kwa utaratibu uliopangwa, ana afya, yani hakuna kinachomzuia kufanya ibada yake kwa utaratibu uliopangwa, changamoto ikiwa afya. Lakini indahu qutu yaumihi, siku hiyo anacho chakula cha kumtosha yeye na familia yake kwenye nyumba yake. Akiwa nayo mambo matatu, Mtume anasema ni sawa sawa mtu huyo kakusanyiwa dunia yote na vilivyomo vyote vya kwake. Kwa hivyo sisi kama viongozi wa kata tunao wajibu wa kuwaambia viongozi wetu ngazi ya misikiti, maana yake kwamba shekhe wa kata, hakikisha usikae tu moja kwa moja, lakini huu ndio wakati sasa, japokuwa tumekwisha lisema hilo kwa muda mrefu sana kwamba tufanye ziara kutembelea misikiti yetu, lakini pia kuwaita viongozi wa misikiti kama shekhe wa kata, angalia kwenye kata yako una misikiti mingapi, kuna viongozi wangapi. Unaweza tu ukamchukua imamu, ukamchukua katibu, ukamchukua na mweka hazina kila msikiti, alafu unawaita mahala ambapo mwenyewe utakuwa kama viongozi wa kata mmeratibu, waiteni, halafu zungumzeni nao, jamani, sasa hivi tunachohitaji kwenye kata yetu ni 1, 2, 3. Hutuba zetu zilenge 1, 2, 3. Sasa isije ikatokea mtu mmoja huko anawaambia watu haiwezekani, hapa lazima tukinukishe. Yaani ndio imamu huyo anakuambia watu tukinukishe jamani. Kwa sababu gani? Anatumia ile Muhammadur Rasulullah walladhina mahu. Alafu hiyo sasa namuona Mungu anavyosema ashiddau ala al-kuffar. Lakini ashiddau yenyewe ndio iko hivyo? Hapana. Hiyo tashdidi haiko hivyo. Tashdidi ni ile ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameieleza hasa kupitia Umar ibn al-Khattab. Umar sina ambaye alikuwa ndio ana hiyo tashdidi katika ule mpango kazi, mgawanyo wa zile wizara, nadhani zilikuwa 8 zile, kitu kama hivyo. Alisema arhamu ummati bi ummati, hadithi maarufu hiyo, arhamu ummati bi ummati Abu Bakari, alafu wa ashadduhum fi dinillahi Umar, wa asdaquhum haya Uthman ibn Affan, wa aqdahum Ali ibn Abi Talib, wa a'lamuhum bil halal wal haram Muadh bin Jabal, wa aqra'uhum likitabillah Ubay ibn Ka'b, wa afradhuhum Zaid ibn Thabit. Mwisho ndo akasema ala inna likulli ummatin aminan wa aminu hadhihi al-umma Abu Ubaida. Kwa hivyo Umar ni ashadduhum fi dinillah. Lakini si huo utashdidi wake, si ndio huyu alipata kuzungumza siku moja kwamba asabatil mar'a wa akhta Umar. Sasa hiyo tashdidi inatoka wapi unapoelekezwa haki? Haki manake ni haki tu, hata ukiwa mbabe kiasi gani, lakini haki ni haki. Kwa hivyo jukumu la kudumisha amani hili ni la kwetu, wala hakuhitaji kwamba wewe uwe mbabe ndio uambie watu vurugeni amani. Hapana. Kwa hivyo sisi kama viongozi wa baraza, na hilo mufti amekwisha lisema kwamba hakikisheni wewe Muislamu wa Tanzania usiwe chanzo cha kuvurugika kwa amani ya nchi hii, usikubali. Sasa kwa sura hiyo, sisi kama viongozi wa wilaya, watumishi wenu, tumeandaa vitu viwili kwa haraka. Manake mikusanyiko miwili, lengo na maksudio ni kwenda kuhubiri amani, kwa sababu watu wanatumia sana upande wa kina mama na watu wanatumia sana upande wa vijana. Kwa hivyo ofisi yenu hii ya BAKWATA wilaya Imeandaa makongamano mawili. Yakiisha hayo mawili linakuja la tatu, hilo linaitwa Kulu Jumaina. Ile kwenye kuhitimisha inafikia mahala vipi? Kulu Jumaina. Maana yake aliyomo na asiyekuwemo wote. Japokuwa mzee wangu mmoja aliuliza hii maana Kulu Jumaina nini? Akasema maliza maliza. Lakini Kulu Jumaina maana yake wote kwa ujumla wao, tuliowakumbuka na tuliowasahau wote walipwe hayo yanayokusudiwa kwa nia zetu. Kwa hivyo tutaanza na kongamano la kina mama. Lakini kwenye hili naomba tuelewane vizuri. Kina mama mpo eh? Katibu wa JUAKITA wilaya yupo? Mwenyekiti, makamu mwenyekiti, wote hawapo. Taarifa hawana. Hili kongamano sio la JUAKITA. Naomba tuelewane vizuri. Hili kongamano ambalo tunakusudia kulifanya tarehe 19 au 20 ya mwezi huu wa 7 ni kongamano la kina mama wa Kiislamu wote wilaya Ilala. Si tunaeleweka vizuri hapo eh? Ni kina mama wote wa Kiislamu wilaya ya Ilala. Liko agizo viongozi wenu, tunataka tulitoe kwenu kwa ujumla wenu, na litaonekana kwamba ni tamko sasa la BAKWATA wilaya limesema neno gani kuhusiana na amani kwenye wilaya yetu, haswa kupitia kina mama. Lakini kwenye kongamano hilo tunatarajia kuwa hata na watu wa tume ya uchaguzi, na yenyewe pia itakuja kutoa elimu. Lakini pia kwenye kongamano hilo tutakuwa na viongozi wa TAKUKURU. Kama mliona juzi, binafsi niliitwa kule TAKUKURU, kulikuwa na warsha maalum ya viongozi wa dini kuelekea uchaguzi kuhusu mambo ya rushwa. Kwa hivyo hayo yote tutakuja kuyafahamu, lakini kubwa ni kuhusiana na amani na hicho tutakachokuja kukisema kama tamko letu BAKWATA wilaya kuhusiana na amani, hasa upande wa kina mama. Hapo tumeelewana vizuri. Hilo kongamano ni la kina mama. Tutaangalia uwezekano namna itakavyokuwa, kama kwa kila kata wale mashehe wa kata wahudhurie au la, lakini wenyewe litakuwa linawahusu kina mama zaidi. Lakini baada ya hapo sasa, maana yake mashehe wa kata nyinyi hawa ndio watu wenu. Na sisi kwenye hilo kongamano tunatakiwa tuwe na watu 1020. Yaani wapatikane kina mama 1020. Na hiyo kwa upande wa kata zetu ni lamhata aini, ni kufumba na kufumbua tu, idadi hiyo inapatikana. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akipenda, tunapambana ili kuweza kupeleka usafiri kila kata, lakini pia na kutafuta maji ya kunywa. Yaani manake kutakuwa kuna gari maalum zitakuja huko kata. Hili tutafahamishana kwamba kila kata kwa idadi hiyo wanatakiwa wapatikane watu wangapi. Kwa hivyo baadaye, kwa sababu wako viongozi kupitia JUAKITA, lakini pia kutakuwa na wale waalikwa wengine ambao hawako JUAKITA. Hao tutajua sisi tunawaalikaje, na nyinyi tutawapa namba maalum ya kuweza kufika kwenye eneo la tukio, ambapo nadhani itakuwa ni ukumbi wa unaitwaje? Mwigo. Ukumbi wa Mwigo mnaujua? Uko Tabata Bima. Tabata Bima au Segerea? Ni Segerea eh? Ndio Mwigo. Tabata Bima bwana.
Tabata Bima. Nasikia ukumbi una hadhi kidogo sana eh? Basi ndo hapo hapo hadhi ya wilaya hii. Na hiyo kupajua mtapajua tu kwa sababu si mnaletewa usafiri. Kwa hivyo hiyo wala haina shida. Tutakaa hapo kuanzia saa 2:30 asubuhi mpaka saa 6:30 jambo limekwisha. Tunapata maji yetu, kila mmoja anarudi katika majukumu yake. Sasa mashekhe wa kata, kwa maana ya Juvikiba, tukakae na JUWAKITA kwamba hili jambo sasa ni la kwetu. Isije kutokea shekhe wa kata akasema mimi halinihusu. Hapana. Hili ni agizo kutoka kwetu kama viongozi wa wilaya, na sisi tumepata maelekezo kutoka juu tuweze kuyafanya hayo, na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu twendeni tukalifanikishe hilo. Lakini tarehe 2 ya mwezi wa 8 ndio litakuwa kongamano la vijana. Tarehe 2 ya mwezi wa 8 vijana wote, kwa maana wale vijana wetu sisi kama Juvikiba, lakini pia kwa maana wako vijana wengine hawako kwenye Juvikiba. Kwa hivyo na wao tayari tumekwisha fanya nao mawasiliano katika kada tofauti tofauti. Takuwepo watu wa bodaboda ambao na wao muda mwingine nao huwa wanatumika kwa namna fulani, na sisi kama BAKWATA wilaya tunalo jukumu la kuwaambia bodaboda, sasa hivi wanaitwa maafisa usafirishaji. Na ukimwita afisa msafirishaji anafurahi sana. Kusema wewe boda boda, hapana, mwite afisa usafirishaji anafurahi. Na wale ndio wakiwekewaga mafuta wakapewa bendera, umeona, wakaweka ile miziki yao ile chichi kili chichi chichi, alafu wanakaa upande na viatu vyao kama vinaanguka, tukalianzisha, wanalianzisha kweli. Lakini kama Waislamu hatupaswi kufanya hivyo. Uislamu ni dini ya amani. Alislam dinul amni wal istiqrar. Uislamu ni dini ya amani na utulivu. Haiwezekani sisi tukawa sababu ya kuweza kuvuruga amani. Na vijana ndio wanatumika sana katika kuharibu majambo. Dunia ikitaka kutengeneza kitu wanatumia vijana. Wakitaka kuharibu wanatumia vijana. Kwa sababu gani? Vijana hata wakifanya jambo baya linaonekana zuri. Na muda mwingine wanaambiwa kabisa vijana wanaruhusiwa kukosea ili wazee watengeneze. Alipata kuniambia baba yangu mmoja, Mwenyezi Mungu amrahamu, asema sisi zamani wakati tunasafiri hatuwezi kusafiri watu wazima watupu, lazima tutafute na mtu ambaye yuko chini yetu kwa umri. Mkifika mahala mmechoka kwenye shamba la mtu, njaa zinauma, mnamtuma ule mtoto kachume lile papai. Mtoto kweli anaenda kuchuma, anafurumushwa huko na mwenyewe. Yule lazima atakimbilia kwenu. Akifika pale na nyewe mnamkataa. Mmoja anachuma buto pale, anamputa kweli kweli, mtoto una njaa wewe, huna adabu. Mwenye shamba akikuta watu wazima wenzake, vipi sasa sisi safari hapa tumepumzika, huyu naye njaa imemshida, anashindwa kuvumilia, anakwenda kule kuchuma mapapai ya watu, buto jengine la shavu. Yule mwenye shamba, basi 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 basi. Kumbe wageni bwana, basi bwana, basi ndugu wangu, kachume na lile. Anatoa ruhusa mwenyewe sasa. Ngoa na muogo. Umeona zile ndizi zimeiva pale, kateni hizo. Lakini sasa ukienda mtu mzima kuiba, alafu ukakutwa na mtu mzima mwenzako, inakuwa aibu. Mmeona vijana waliporuhusiwa hapo kukosea, lakini baadaye wazee wanatengeneza, kumbe ni mpango walishautengeneza. Idhan vijana lazima tuwadhibiti vijana wetu hasa wa Kiislamu, isije wakatumika vibaya kwenye hilo. Kwa hivyo wao tumewaandalia tarehe 2 ya mwezi wa 8, na haya yote yanaratibiwa na BAKWATA wilaya ya Ilala. Yote haya. Tukishamaliza hayo sasa ndio kuna ile kulu Jumaina ile sasa. Hapo tutakusanya JUWAKITA, tutakusanya Juvikiba, tutakusanya mabaraza, tutakusanya wote. Tutafanya kongamano moja kubwa sana ambalo litajumuisha kada zote, na hapo tutaalika hata wengine. Na nimepata ushauri hivi asubuhi, ikiwezekana hilo tulifanye pia kwa nafasi nilionayo ya mwenyekiti wa kamati ya amani.
Ya wilaya Ilala, ikiwezekana tuwashirikishe hata na watu wa dini nyingine kwa upande mwingine. Lakini sisi wenyewe tushaelekezana ya kwetu, alafu baadaye ndio tunatoka huko sasa tunaambizana hayo ya pamoja kwamba Waislamu na wasiokuwa Waislamu tudumishe amani yetu, tufanye hivi, tufanye hivi, tuseme. Tukishamaliza hapo sasa basi alhamdulillah tusubiri mambo yatakavyokuwa, nini itakuwa. Lakini na sisi kama Waislamu, mnakumbuka juzi Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania akiwa Tanga kule amesema kwamba twendeni tukajitokeze kupiga kura. Mufti manake katuambia tukapige kura. Sasa hivi wanatumia neno twendeni tukatiki. Oktoba twende tukatiki. Ile no nini si no nini, hiyo sio ya kwetu. Si imeeleweka vizuri eh? Kwa hivyo hili ndio jambo kubwa ambalo tumeamua tuwaite wenzetu ili tufikishiane kwa pamoja, muyasikie kutoka kwetu, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuendelee kumuomba aweze kutufanikishia jambo hilo. Jambo la pili, na ya wote bado, hii ya wote bado. Kwanza tuangalie haya mawili. Jambo la pili, liko jambo linalohusu mafunzo kwa viongozi wote wa BAKWATA kuhusiana na urasimishaji wa rasilimali za BAKWATA. Ili mimi maelezo yake hayajanikolea sawa, lakini katibu analijua vizuri kwa sababu agizo limetoka kwa katibu mkuu taifa na limeshuka kwa makatibu wa mikoa, makatibu wa wilaya. Kwa hiyo viongozi wa dini wanatakiwa wa baraza wapatiwe mafunzo kuhusiana na urasimishaji wa mali za baraza, lakini pia na utendaji kazi wa shughuli za baraza za kila siku wanafanyaje. Kwa hivyo nimpe nafasi Mheshimiwa Katibu ili alitolee maelezo. Baada ya hapo sasa tuone tunaliendeaje. Mheshimiwa Katibu, karibu.
Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Kama alivyozungumza Sheikh wetu wa wilaya, Mheshimiwa Katibu Mkuu alituma waraka rasmi uliofika kwa katibu wa mkoa, ukitaka waraka ule ushuke mpaka kwa makatibu wa wilaya, lakini pia tutaushusha kwa makatibu kata. Lengo na madhumuni kwamba viongozi wa baraza wanahitajika wafate elimu wote, kuanzia BAKWATA kama BAKWATA, mashehe wa kata, halmashauri, JUWAKITA na JUVIKIBA. Wao wanahitajika wasome elimu ya urasimishaji wa mali za baraza. Na hili limetokana baada ya tathmini ile aliyoitoa katibu mkuu kutembelea mali za baraza nchi nzima. Ikaonekana kwamba kuna baadhi ya watu mali za baraza wanatia mifukoni mwao, wanatumia mali zao kama wao. Lakini maskini wengine elimu hiyo walikuwa hawana. Alikuwa anaonekana shekhe wa kata akiwa labda na hii mali ya baraza, najua ndo mali yangu mimi, anatia mfukoni, anafika hata kuandika usia kwa watoto wake. Kwa hiyo hili limeleta changamoto. Ile kamati ikampa ushauri kwamba viongozi wasomeshwe elimu ya mali ya baraza, urasimishaji wa mali za baraza. Kuna wakfu zetu nyingi huko, nyinyi mtakuwa mashahidi. Kuna misikiti yetu mingi ya baraza, lakini ukaenda kuiuliza hujulikani kama hii ya baraza. Acha zile hospitali zinazoandikwa BAKWATA, zile wamechukua vibali tu vya baraza, inaonekana ni mali ya BAKWATA, si mali zetu zile. Pale ukaenda kutibiwa hata kidole ulipie pesa, lakini imeandikwa BAKWATA, zile achana nazo. Alafu kuna gari zimeandikwa BAKWATA HQ, si mnazionaona huko? Zile pia watu wamechukulia tu mradi wanapita pita bila kuudhiwa, lakini zile ni taasisi maalum ambaye wana sasa. Kuna mali zetu wenyewe kabisa, watu wanaandika wakfu, huu ni wakfu wa baraza BAKWATA kule Islamu Tanzania, Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA. Alafu anaochukua mtu anakabidhiwa anatia mfukoni yeye. Hapo simwambie chochote. Mimi si ndio shehe bwana, BAKWATA yenyewe kwa nani? BAKWATA si ndio mimi? Sasa hii elimu inataka itolewe. Elimu hii ina gharama kidogo, utapatiwa kitabu kilichoandaliwa na ofisi ya elimu hiyo Lakini pia utapatiwa na cheti maalum kwamba umesomea elimu hiyo, lakini pia utapata na mafunzo. Tulichoamrishwa ambacho nimemkabidhi shekhe, sisi tunahitajika tupange mambo matatu. Jambo la kwanza, tupange tarehe ya mafunzo ili tuwafahamishe wale. Jambo la pili, tupange wapi tutasoma ili watu watoke waje kutusomesha katika kata zetu. Na jambo la tatu, kuna gharama inayohitajika shilingi 30,000. Haya, tukiwa tunamalizia kwamba tunahitajika ngazi zote Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, kuanzia ofisi ya shekhe wa kata, lakini katibu halmashauri, JUAKITA na JUVIKIBA. Jambo hili tulijaribu kuwaita wale ambao walioandaa ofisini kwetu na mwenyekiti, tukaona tutengeneze mfumo, hawa JUAKITA, hawa JUVIKIBA na JUAKITA wawe na siku yao, alafu mashehe hawa wawe na siku yao, kwa sababu itakuwa si nidhamu ikionekana kwamba eti JUVIKIBA anasoma na shekhe, kama alivyosema shekhe kwamba JUVIKIBA ni vijana na vijana ni watu wenye kukosea, basi inawezekana wakakosea humo darasani, alafu ikaonekana tabia sio nzuri. Lakini pia isionekane kwamba eti wanasema kwamba kijana akasema mimi shekhe nimesoma na wewe pamoja, na ushahidi ni huu, picha hii hapa, tumesoma wote. Kwa hiyo ukaniambia chochote. Kiburi hicho kinatokea tokea sana. Hata hizi taasisi zetu nyingine si wanajisifu bwana kwamba BAKWATA sisi na nyinyi wote tunachukua cheti RITA, kwa hamtusumbui. Tukisajiliwa yote cheti tunakuchukua RITA. Mufti akawajibu kihuni, akaambia wewe utakuwa huna adabu kwa sababu wewe na baba yako vyeti vya kuzaliwa wote wanatoa RITA. Kwa hiyo inaonekana kwamba wewe na baba yako yani mko sawa. Sasa na haya pia tuliangalia, tukaomba wale waandaaji wa hilo jambo, lakini wakasema kutokana na gharama, kutokana na bajeti, tutaomba radhi, tutapitisha hivyo lilivyo, ili mradi tuangalie mustakabali ukoje. Kwa hiyo tuombe radhi mashehe wasione kwamba sasa tunavunjiwa adabu, tunakuja kusoma pamoja na wanetu na wajukuu zetu. Yani maana yake tutatengeneza utaratibu jinsi gani jambo likae vizuri, lakini cha msingi kutahitajika gharama shilingi 30,000. Ila niseme, nasema na nyinyi tu, sisemi na huko, nasema na nyinyi. Hali ni ngumu na sisi tunajuana. Mimi niombe kwamba unayo njoo, huna njoo. Nimelekwa eh? Tukipanga tarehe, unayo pesa njoo, huna njoo. Sio maana yake tutakulipia sisi. Wewe utakuwa ushasoma tayari. Alafu ukikitaka cheti sasa, ukiona umuhimu wake sasa, basi itabidi utalipia, unapata cheti. Lakini siku hiyo itatolewa mitihani mifupi, lakini pia na vyeti kwa waliolipia watakabidhiwa siku hiyo hiyo. Ofisi hiyo ya katibu mkuu itakuja na printer zake, huku watu wanasoma, alafu inaandaliwa vyeti. Wale waliolipia wote tayari watakuwa wanapatiwa vyeti vyao. Namna gani ya kulipa? Hapa ndio kuna mtihani kidogo, hatujawekana sawa. Wapi utalipia hili jambo? Baada ya taarifa hii insha Allah tutakujulisheni kwa kupitia watendaji wetu wa makatibu wa kata, wataelekeza utaratibu wa watu gani watakaolipa au watakao sehemu gani watakapokwenda kulipa hizi taratibu zote zinazohitajika katika masomo yetu ya urasimishaji wa mali za Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA. Kwa kumalizia, kama kuna shekhe yote wa kata anatambua katika kata yake kuna mali ya baraza ilitolewa wakfu, yeye anajua, lakini kuna watu wameidhibiti, kuna watu wameikalia, tunaomba iletwe taarifa kwa ofisi ya shekhe ili tusimamie kuikomboa mali hiyo irudi katika mkono salama wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA. Nimeeleweka vizuri eh? Si hatujuani huko. Penginepo kuna mtu ashaandika waraka kabisa, hii mali ni ya Baraza Kuu la Waislamu, ima msikiti au kiwanja au nyumba. Ameandika kabisa hii ni mali ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania, lakini shekhe maskini hajui. Tunaomba taarifa iletwe kwa ofisini kwa shekhe kwamba kule kuna mali, lakini pengine kaikalia mtu tena tayari ashatengeneza mazingira kwamba anaandika wakfu kwamba hii ni mali yangu mimi, anisumbui mtu. Mimi ndo baraza kipindi hicho, baraza yenyewe nimeleta mimi hapa katika kata yangu, mtanisumbua nini? Sasa hiyo mali iletwe kwa shekhe. Tukiona ana usumbufu sana, tunamburuza mahakamani, maana ndo kwenye meno hapo tena aya hakuna wala hadithi hakuna, tunamtengenezea katudhulumu mali yetu, tunampeleka mahakamani, tunamweka mwanasheria anatutetea mali yetu. Tukiipata maslahi yanaingia kata, maslahi kuja wilaya, ndio lengo tunalolihitaji. Kwa hiyo haya niseme wazi kabisa kiutendaji, tunaomba mashehe wote kwamba mali za baraza naomba zirasimishwe kwa shekhe wa wilaya, na hata kama bahati mbaya penginepo shekhe umo mali hiyo unayo mfukoni, geuza mfuko nje ndani ndani nje, irudishe.
Mwambie shehe bwana uwe radhi kwa siku zilizopita, wala huulizwi, kilichopita kimepita. Tunaanzia hapa tunakwenda mbele. Nirudishe mali kwa shehe wa ma'alana balaghul mubin.
Naam, nadhani taarifa tumeipata na kikao chetu kama tulivyosema saa 7 mwisho. Basi inshallah tutakuwa tumeishia hapo. Nina taarifa tu hapa, mwenzetu Sheikh Shabani Hija, Sheikh wa kata Buguruni, ambaye tupo hapa msikitini kwake, anatuomba viongozi wote siku ya tarehe 18 mwezi wa 7 mwaka huu ana hauli ya marehemu baba yake mzazi ambayo inafanyika hapo nyumbani kwao baada salati ya Isha. Hivyo anatuomba ikiwezekana magharibi au Isha tuswalie hapa kama vile ambavyo tunavyofanyaga, tutoke hapa twende tukamwauni mwenzetu. Lakini taarifa kamili zitatolewa na mtoaji taarifa wetu Mheshimiwa Rahisi Adamu Mkali. Baada ya kuyasema hayo, kuna lolote mahala hapajaeleweka vizuri? Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Sheikh Samani, mimi nilikuwa nataka ufafanuzi kuhusiana na maelezo ya Mheshimiwa Katibu kuhusiana na mali za baraza.
Ndio.
Mali nyingine zimeandikwa wakfu, yaani mwenye kutoa akatoa kama wakfu, lakini hakuainisha kama wakfu kwa Baraza Kuu la Waislamu BAKWATA.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nilikuwa nataka kujua kwamba na hiki nayo kinaingia huko ama itabakia huko huko, au lazima ile mali iwe imeandikwa kabisa kwamba wakfu kwa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA. Asante.
Asante. Labda hilo nilitolee maelezo fulani kama itakuwa nimepatia kabla ya katibu, ni kwamba kitu kinachoitwa wakfu. Wakfu ni ibada ambayo una nguzo zake. Nadhani wakfu inatakiwa kwanza awepo mtoa wakfu, halafu kiwepo chenye kutolewa wakfu, halafu iwepo swigha, yani tamko kwamba nimetoa wakfu, halafu jambo la mwisho apatikane yule nadhirul wakfu, yule msimamizi wa wakfu ni nani. Kwa mujibu wa taratibu na sheria za nchi hii ya Tanzania, haruhusiwi mtu yeyote asiyesajiliwa kumiliki wakfu. Yaani hata kama mtu atatoa kiwanja chake akanipa mimi Adam Mwinyipingu, manake nitakuwa nakishikilia, lakini kinyume cha sheria. Lakini Masjidi Nuri Makukula, kama umesajiliwa na serikali, ni msikiti inaonekana ni taasisi musajjala, hiyo inaruhusiwa kushika wakfu. Lakini mtu binafsi haruhusiwi. Aiendeshe wakfu iwe sawa, hakuna shida, lakini ikienda ikirudi kinyume nyume, manake hilo ni kosa, kwa sababu kisheria za nchi mtu binafsi haruhusiwi kushika wakfu. Wakfu lazima utashikwa na taasisi iliyosajiliwa. Lakini muongozaji na msimamizi wa dini Tanzania ni nani? Ni BAKWATA. Manake huyo ndio mshika wakfu namba 1. Lakini iko misikiti inashika wakfu kama umesajiliwa, upo kisheria, lakini kama haujasajiliwa na umeshika wakfu unafanya makosa. Labda waendeshe tu hivyo hivyo, lakini ikija kujulikana kwamba yule mtoa wakfu alikusudia wakfu huu ulete manufaa kwenye Uislamu, lakini ule wakfu umeshikiliwa na mtu hauna maslahi na Uislamu, hilo ni kosa. Ukishtakiwa umekwenda.